Naombeni, naombeni, naombeni jamani, naomba msinifanye nikalia. Taifa letu sisi ni amani, miaka nenda rudi. Naombeni jamani. Lakini kama umekaa kizembe mtaani, lazima utashawishika kufanya mambo ya ajabu. Sasa turudishe amani ya taifa letu. Tanzania tangu lini tukamwaga damu? Kwa nini? Kwa nini Tanzania tumwage damu? Hapana. Habari ya udini, sijui ubaguzi, sijui nini, taifa letu sisi hatuna. Kwa majina naitwa Sleyum Hamduni Sleyum, dereva bajaji na pia ni mwenyekiti wa kituo cha Jini. Mimi napenda kuwaasa vijana wenzangu, hasa wale wasiofanya kazi, wanarubuniwa kwa pesa ndogo kuingia barabarani kwenda kufanya maandamano. Waache. Hakuna kiongozi atakaye kuletea ugali nyumbani au atakaye kuletea pesa nyumbani. Tokeni mfanye kazi, mpate riziki zenu, mkalale na familia zenu. Lakini kama umekaa kizembe mtaani, lazima utashawishika kufanya mambo ya ajabu. Tanzania yetu hii, watu wanatoka nchi za jirani wamegombana, Kongo si wapi, tunawapokea kuja kuwahifadhi, wanakimbilia Tanzania, ni nchi ya amani. Afu leo tunakuja Tanzania yetu tunataka tuichafue tena na sisi. Tena sisi wenyewe kwa mikono yetu na akili zetu, vichwa vyetu, tunaichafua nchi yetu. Naombeni jamani, naombeni. Naomba tudumishe amani yetu, turudishe amani yetu iliyopo tangu awali. Sasa naombeni jamani, hili lisijirudie. Naombeni amani yetu irudi. Tumwachie nafasi Mheshimiwa Rais wetu, atatufanyia mambo mazuri. Tuseme inshallah wote jamani.
Inshallah.
Alafu habari nyingine ninayosema mimi, habari ya udini, sijui ubaguzi, sijui nini, taifa letu sisi hatuna. Sisi ni wamoja. Sisi ni wamoja, sisi wote ni wamoja. Tuungane, tushikamane kwa pamoja. Naombeni Watanzania wenzangu, vijana wenzangu, naombeni amani yetu irudi. Utapata faida gani wewe kuingia barabarani? Umepoteza maisha, familia yako inakuwaje? Naombeni hilo, naombeni jamani, tafadhali naombeni amani yetu ya Tanzania irudi pale pale. Naomba lisijirudie la tarehe 29. Vijana wenzangu, umuhimu wa amani kwenye kazi yangu, mimi bila kutoa mguu wangu nyumbani, familia yangu haijapata chakula. Leo hii zikatokea vurugu, tunaambiwa tutulie nyumbani, waonekane wale ambao wanaleta vurugu ili washughulikiwe, wachukuliwe hatua za kisheria. Sawa, mimi nyumbani kwangu watoto wangu wananililia njaa, baba njaa zinauma, wanasinyaa. Niwapeleke wapi watoto wangu? Niwapeleke wapi? Niwalishe mchanga? Mtu angalie sana hilo jamani. Umuhimu wa amani mkubwa sana kwa taifa letu, na umuhimu wa amani mkubwa kwa kila mtu. Amani inamgusa kila mtu, haichagui. Amani haichagui eti kwamba huyu tajiri, huyu sijui nani. Naombeni jamani, naombeni, naombeni, naombeni jamani, naomba msinifanye nikalia. Taifa letu sisi ni amani, miaka nenda rudi. Naombeni jamani, sasa turudishe amani ya taifa letu. Tanzania tangu lini tukamwaga damu? Kwa nini? Kwa nini Tanzania tumwage damu? Hapana. Tuache jamani, tuache. Turudishe amani yetu. Tumpe nafasi Mheshimiwa Rais, atatufanyia mambo mazuri, atatusikiliza tunachokitaka. Atatusikiliza tunachokitaka, atatekeleza. Tumpe nafasi mama. Mama ana huruma. Mwenye uchungu ni mama, anayeingia leba ni mama. Haiwezekani mama akubali sisi tunateseka na nyanyasika. Anataka tutengeneze mambo mazuri. Sasa tusitake haraka. Miaka aliyokuwa anamalizia ilikuwa ni miaka mzee, hii ya kwake, tumpe nafasi. Vurugu haina faida kwetu. Nisikilizeni, vurugu haina nafasi kwetu. Vurugu hazina nafasi, hatuwezi kufanikiwa kwa vurugu. Kongo hao hapa matajiri wana kila kitu, lakini mpaka leo hii wanaishi kama ndege, karuka huku karuka hapa. Tanzania wamejaa Kongo, tumewapokea ndugu zetu, jirani zetu. Kwa nini? Na sisi nataka tuanze kukimbia, tutakimbilia wapi Tanzania? Kama Kongo wanakuja Tanzania, sisi twende wapi? Tuache kabisa hiyo. Naombeni, naombeni tafadhali. Naongea kwa uchungu, na uchungu na taifa langu, na uchungu na familia yangu. Familia yangu nataka teseka. Sawa?
Asante sana.